Hello, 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 beautiful people. It's your boy Man Johnte hapa. It's a bright day, it's a new day, and we thank God for the life, for the gift of everything that He has given us. Leo nimekuja, nimeamua nikuje nitembelee my brother. It's been long since we've been together and according to how things zimekuwa zikienda, imebidi hata nikuje ni find some advice from him. I see how he can help me in any way, but let's see, acha kwanza tu nimpatie aongee.
Yes, hello hello guys, what's up good people, is your boy here Riaga mwenyewe. Manze kama kaka dawa manze tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza. And as you can see, I have my youngest brother hapa hivi alikuja kunitembelea. Actually I really appreciate that kwa sababu mi tangu nihame kule sijaipata chance ya kuenda huko juu nimekuwa a bit busy, nimekuwa na a lot of missions bado, lakini right now tuko hapa hivi na kama kawaida yetu manze, tunaanzanga na maombi and then tunajua what is next on the table, si ndio? Na before that manze, kama you are a new subscriber hapo hivyo, we really appreciate, and if you are a returning subscriber, we also really appreciate actually. And then if you are watching for your first time manze, we are kindly requesting you just to subscribe hapo hivyo. Yeah, our Father who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, my God and my Father. We glorify your name. You are the most wonderful God, Jehovah Jireh. Be with us in these missions, Jehovah Jireh. Be with us in whatever we are going to discuss. And it is in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen. Yes.
Yeah, so vile tu nimewambia, I came to seek advice, to seek how I'm going to help Kolo. Nimemwelezea all that happened and just to make things clear first, ndio before tuendelee, according to how situations are, I am not allowed to bring him into some issues because right now kuna vitu mingi sana anafanya about his child and his family, so I cannot allow myself to bring him into our issues zenye zitamwongezea mashida zingine. So kama kuna anything between us, if it's a place where we can help each other ni sawa, but it's a place where we can handle, although itakuwa ngumu, na nikisema nimuingize kwa hii itakuwa inamletea shida yeye pia. I cannot do something like that. So saa hii Kolo ako hosi and tuliambiwa sijui alidungwa in the spinal cord sijui na something, some chip sijui ni nini, na inamparalyze, na tuliambiwa anafaa kufanyiwa surgery itolewe. And at this point hosi tulimpeleka has no equipments za kufanya hivyo, na tulitaka tumtransfer but again we cannot do that kwa sababu tuko na deni yao, walikataa tuende. And at this moment tumeseek every way, every way tunaweza. Kolo alikuwa ananiambia anafeel ni kama paralysis inapanda. Sahii sijui imeshafika hapa kwa kifua, sahii hata haezi move mikono. And the more inapanda, the more tuna delay, the more pia inapanda. Na saa unajua mi sielewi hizo story. Mara sijui anafaa kutolewa nini huku nyuma, sijui afanyiwe surgery, sielewi. And at this point tumejaribu everything actually. Tumejaribu everything, mambo usaidizi in every way, imekataa. Vile iko hivyo hata ndio maana nimekuja juu nimeshindwa, options zimeisha.
Yes.
Options zimeisha kabisa. And imekataa. At this point sasa hata mimi sijui nitafanya aje.
Yeah, so guys, that is what is happening actually. Mnajua whatever is happening. Ah, by the way, hata mimi nashindwa what to do. Juu last time guys, mnajua last time Doreen alikuwa na shughuli zake, issue zake pia, that is the time yenye Kolo alikuwa kidnapped actually, na alikuwa kidnapped na yule watoto alikuwa ni DCI, mtoto wa DCI. Yeah, mtoto wa DCI guys, but actually these people have really tried their level best, lakini right now imefika kiwango ambacho hawawezi go further actually. So that's the reason why hata amenitembelea na I really appreciate God kwa sababu they have really tried their best, wamefanya juhudi juu chini, wakajaribu kila kitu guys. Yeah, they have tried their best hadi walienda sijui embassy wakatoa Kolo and everything. So at least amekuja kuniambia the information and the story guys. Ni vile tu mimi nimekuwa so much busy guys, but Kolo is still my brother. We can do each and everything possible. Yeah, we can do each and everything possible for my brother Kolo to be well actually. Lakini right now bro, me at my condition, mi kitu Tunaweza kukwambia man, me I will just try the little or the little or I don't know even what to say because hata mimi right now sijui nikwambie aje because hata sijatoa Doreen hosi, so I don't know even what to do. So the only family who can help you bro ni this our family. No matter what is happening, ni this our family are the only people who can help you. Me right now niko chini bro, I'm totally down. Najua umechukua time yako kutoka huko until place tumekaa, of which I really appreciate kukuja pia kunitembelea man, I really appreciate. Na nikuulize Collo, history yako kwa paralyzed mlianza kurealize lini bro?
Unajua vile tulimchukua hakuwa na move. Saa akakaa hosi for some time. Sasa siku aliamka ndio tukagundua haezi move. Akasema afeel kuanzia hapa hadi huku chini. So within time ikakuwa tu inapanda, mkono zilikuwa zinafanya huku juu, within time ikaanza tu kupanda polepole. Ndio tukaambiwa ati kuna kitu aliingiziwa ilikuwa inamparalyze and so hakuwa anaweza move. So within time ikaanza tu kupanda polepole. At this moment ishafika hapa.
Ishafika kwa kifua.
Yeah.
Na how did you, okay, umejua mimi sikuwa na hiyo opportunity ya at least kwenda kuwasaidia huko Mombasa. Mlimanejaje kumtoa kwa maji? Like ilikuwaje? Like ni nini ilifanyika huko?
Juu at first point we thought it would be hard kwa sababu hatukuwa tunajua the exact place penye yako na hatukuwa tunajua huko vizuri, but tuliambiwa, actually tulipatiwa advice that tuende usiku. Although nilikuwa na doubt kwa sababu usiku huko ni bushi, hatujui huko, hatujui anyone huko, huko ndio ma vitu zinafanyika, so hatukuwa tuna mimi hata sikuwa na trust. Sasa ile tulienda tukasema tu acha tu tuamini. Kuenda tukapata wako nje ya show hapo wanafanya hizo maritual zao, kuna wamelalisha watu wanne hapo. Kwa wamelalisha watu wanne hapo, Collo alikuwa mmoja wao na mmoja alikuwa amekufa. So sijui walikuwa tuliambiwa walikuwa wanajaribu kutengeneza clone wa Collo, as in mtu Collo mwingine mwenye sasa hatakuwa wetu, hao ndio watakuwa wamtumia. Sasa ile Ya wamelalishwa hapo, tukaenda tukijaribu vitu zote, tumeomba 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 in every way, tukakuja tena tukasaidiwa ile tumemanage kutoka, tukabeba hao watu tukaenda nao, kwenda nao tuko na Collo ile tunajaribu kuwapeleka hosi, mapolisi wakatupata kwa barabara, wakatushika, wakasema ati sisi sijui tunaua watu na tuna kidnap watu.
Control.
Sasa ile tumejaribu kujitetea, hakuna mtu anaweza amini story yako. Unajua tu life yetu ni ngumu sana mtu aamini story yako. Sasa tumejaribu kuelezea ni aje vile imekuwa, wamekataa kuamini. Tukalalishwa huko, hakuna kitu tulifanyiwa. Walichukua Collo wakaenda nao na hao watu wengine. The next day tukakaa huko the whole day, tukakaa huko, wakachukua simu zetu, sijui walifanyia nini. Sa ile sijui asubuhi out of nowhere wakasema tu we are free to go. Ati sijui wameelewa story yetu, we are free to go. Sa ile tumetoka kuuliza penye Collo, akasema Collo ako hosi, ampeleka hosi hivi na hivi. Sa ile kwenda kwa hiyo hosi wakasema Collo amekuwa transferred back to Nairobi. Sa ile tunauliza amekuwa aje transferred na hawana documents za kuonyesha amekuwa transferred, hawana anything ya kuonyesha amekuwa transferred. Hawa aliletewa tu lakini hawajui vile alikuwa yao anasema tu alikuwa transferred. Sasa ndio tukaambiwa turudi Nairobi, tutampata huku. Sasa ile tumerudi, tumemtafuta tumemtafuta. Funny enough tulimpata penye alipotelea kwa river. Alikuwa ndani ya river na alikuwa unconscious. Ile tumemchukua tumempeleka OC. Hapo alikuwa asongi, alikuwa tu paralyzed, asongi. Na kupumua pia ilikuwa ngumu. Sasa ile tumeenda ikapita some one day akaamka, ndo akasema ako paralyzed, haezi move. But alikuwa anaongea, alikuwa anaweza move mkono. Saa hii maybe ni kuongea tu.
Yeah, so guys, mmesikia kila kitu about Collo na hivyo ndio iko guys. Na the only thing yenye tunaweza fanya right now guys, let us come together at least tusaidie Collo because you are the only people wenye mnajua place tumetoka na Collo, place Collo ametutoa actually is a lion actually. Na lion, we cannot let lion to perish, we cannot let lion kila kitu mbaya imfanyikie actually. Na hata mimi nikipata time bro, I will ensure ya kwamba nimekuja hata kama ni kesho, kesho kutwa, nita make sure tu ya kwamba nimecome actually, tuone what we will do guys. Yeah, that is the only thing yenye tunaweza fanya right now, kwa sababu right now the condition yenye Collo I guess ako, it is a very weird condition guys. Ni vile tu sijapata time ya kuenda pale, lakini right now guys We will try our level best, bro, kwa sababu mi sahii nikikwambia ya kwamba I am going to give you something, hiyo naye ni kudanganya, because mi pia niko in a very critical condition right now, lakini we will try our level best, bro. Mi nitajaribu my level best, watu wengine pia wajaribu their level best, tuone what will happen actually. Yeah, we see what will happen, na ikifanyika we will really appreciate, guys. Let us stand with the Collo, let us stand with the Collo, at least turudi tufanye missions pamoja. Mi hata natamani ya kwamba Collo akishakuwa poa pia yeye pia watoke huko place wako, at least wakuje hizi sides actually. Yeah, wakuje hizi sides kwa sababu huku hakuna hata watu wengi wenye wanatujua. Cameraman, unaweza mulika hapa hivi. Aliza huku hakuna watu wanatujua. Yeah.
Hata huko nyumba yetu ilifungwa, sasa tunalala hosi.
Hey. Wa, you guys, hapa naye mambo sasa ni ngori. So this is what we are going to try, guys. Collo akishatoka huko, we will try our level best. At least wahame huko wakuje huku, tuendelee na kazi pamoja, tuchape kazi pamoja vile tulikuwa tunachapa kazi pamoja. I also miss them actually. I also miss our missions pamoja. Na we will try our level best, guys. So if you need to support Manzai, we are just there to say ya kwamba if you really wish to support ama kama unatamani kusupport Collo at least atoke hosi, we will really appreciate, guys. We will really appreciate. I hope Johnte ataweka namba yao hapo hivyo for any person who will to support, at least we come together, guys. Mnajua place Collo ametutoa, mmejua place Collo vile tumetokana na Collo, vile places zote tumetokana na Collo actually, guys, mnajua. So if you are feeling like we need to support this family, guys, pamoja, tukam pamoja, tusaidie hii familia pamoja, we do each and everything pamoja, and then we relocate pia, and then tujue ya kwamba mambo inakuwa vipi after that one, guys. Whatever yenye tutakuwa nayo, guys, we tusaidie tu, we support vile tu tulisupport Doreen, at least akaanza matibabu yake, guys. We can also do it to Man Collo actually. Mi venye tu nimesema, guys, nikipata time I will do it. Nitaenda huko at least, hata kama ni kukuja live, guys, tutakuja. Yeah, mi kitu nilisema ya kwamba wacha watu waongee venye wanataka, lakini at long last tukisaidia mtu, mi nimezoea actually, watu wataongea, itaisha, itapita, lakini at long last tukisaidia mtu, mi hiyo ndio furaha yangu, because we are not only helping our family, we are not only helping Collo, tumesaidia watu wengi, not ama si ndio hivyo, bro? Yeah, tumesaidia watu wengi, not only us actually. So tunasaidia watu wengi, na ikifika kwetu, guys, pia lazima tu tusaidiwe. Yeah, that is what I know, guys, that is what I know and that is what I know ya kwamba kila kitu itakuwa sawa. So bro, ambia watu at least kama mtu anaweza kusupport, bro, with the little yenye mtu ako nayo, it can be of advantage.
Very advantageous.
Yeah.
Sababu sahi naye anything can help kwa sababu I don't have anything. Si uongo. I don't have anything. So anything can help. Because I know God shall return the favor. And mi mwenyewe pia nasemanga if my life comes up to be well, then I shall return my help to the people out here. Sababu mi nimesaidia and I would not like somebody to suffer the way I suffered in my life. So if you feel like supporting us, I will appreciate it and may God bless you. Yeah.
Yeah, so guys, vile tunasema ya kwamba if you are there and you are just willing to support Collo at least aanze matibabu and everything, we will really appreciate. Man Johnte manze, mi ninawaambia kitu, msiogope. Kama ni mna need help, kama ni kwenda live and everything, manze jaribu Collo atoke hosi. Hata mimi on my side I will try each and every level best actually. Juu this is a promise tulipromisiana ya kwamba we will never leave each other. Na kama ni doing each and everything, guys, we will do actually, we will do. Na the best thing, guys, ni akishaokolewa, akishapona and everything, guys, tutaangalia means ya at least wakuje huku we do our missions pamoja vile tulikuwa tunafanya missions hapo awali actually. So for now, guys, mi hiyo ndio kitu naweza sema. Maybe kama Johnte ako na last thing to say and then we just depart our ways, twende missions zingine pia. Yes, Johnte.
Yeah, I don't think I have much. All I can say is that up to this moment penye tumefika, it is you guys. Na mi nasemanga I always appreciate you and whatever you do, everything you do. And I know God will not leave whatever you do for us in vain. Hiyo ni kitu pia najua. Na tunasemanga this family, watu wanaweza kuwa wanatuongelea hapo vibaya, but what I know is that we have brought impact to people's life out here. Tumepatia watu wengine wako na imani, tumewapatia imani. We've given people faith, we've given people hope. So hata ule mtu anatuongelea vibaya ni mtu tumepatia hope. So penye tuko, we shall not turn back because of some bad words from people. We still move forward.
And we hope that as we move forward, God is with us, God blesses us, and we continue to bring more impact on our online family and every other newcomer that comes. Kwa yote ni Mungu tu. Only God can help you. Only God, only your faith in God can help you. Actually, I have no much to say. All I want to say is that thank you and may God bless you.
Yeah, so guys, till we meet again, guys, we just say bye bye.